Ila nyie mnajua kunichosha. Ile DM yangu naambia jamani, Giva kwani uliongea nini kwenye bridal shower? Basi na sisi share na sisi jamani, share na sisi. Jamani, vya mwali ya vishewi. Anyway, labda niwaibie tu kidogo. Usije ukamchukulia poa mume wako. Usimzoee mume wako. Ukimzoea mume wako, shoga yangu, hautamuona kama mpya mpya hivi. Hautamfurahia. Kwa sababu ushamzoea. Si unajua? Si unajua tunafanya kazi kuzoea anavyokufanyia. Hakuheshimu. Mimi nakwambia usimzoee mume wako. Utaenjoy sana. Utaenjoy sana. Mheshimu huyo baba. Hebu mjali. Usimzoee. Usipomzoea utaenjoy sana. Wakubwa wanaelewa. Yaani wakubwa wanaelewa. Yaani hii mbinu nilipewa na dada yangu. Akamwambia Giva wakati naolewa. Giva, usimzoee mume wako. Utaenjoy sana kwenye ndoa. Kwa sababu utamheshimu. Hautaongea maneno machafu. Yaani hata kama mkasirikiana, hata kama amekuuza, hata kama mmekasirikiana, yani hauwezi kumtukana. Yeah? Hauwezi kumtukana. Utasubiria yani pressure ipungue kidogo, alafu mkae chini mwanze kuongea. I know at some point inafika kwamba unataka utamani kumjibiza, but since haujamzoea, unamheshimu, you find time and tell him, Dad, you know what? Sijapenda hichi. And it works so well. Ni hilo tu. Hey! Aha, jamani, mimi sio kungu. Wala msini don't name me. Msini name. Mimi ni ushauri tu ambao nilipewa enzi hizo wakati naolewa. Miaka 9 ya ndoa iliyopita. Na nimetamba nao. Nimeona unafanya kazi vizuri sana. Usimzoee huyo mume wako. Mpende, mheshimu, mjali, mtunze.